Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu penda, basi chini ya video hiyo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Siku kadhaa ambazo zimeweza kupita tuliweza kuona vile ambavyo ex wa Diamond Platnumz Aaliyah aliweza kushare kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba anapendwa sana Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anampenda sana mwanadada huyo na ameweza kuplani kwamba anataka kumuongeza kuwa mke wa pili. Bwana, hizo habari Zuchu kama mke wa Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nazo hata kidogo. Nafahamu Zuchu ndiye mke wa Diamond Platnumz wa hivi sasa. Tunaweza kuona vile ambavyo ameweza kufunga ndoa, japokuwa haikuwa public sana, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinawaonyesha wawili hawa wakioana. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Zuchu wawili hawa ni wanandoa. Ehe. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, ana mimba ya Diamond Platnumz na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Na hizi habari tulizo kuzipata kupitia Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kupitia moja ya interview. Aliweza kuuliza kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au hizo habari ni uvumi tu hapa na pale, sio za kweli, hazina ukweli wa aina yote. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ana ujauzito, Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutuambia hivyo kwamba siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwa Bibi Zuhura ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu anatarajia kujifungua mtoto wa kiume, ingawa Zuchu yeye mwenyewe hakutaka kuweka public kuhusu ujauzito wake. Alipoweza kuhojiwa kwenye moja interview, aliweza kusema kwamba inshallah tumwombe tu Mungu kama tupata huyo mtoto, lakini this time hilo swali siwezi kulijibia kama na ujauzito au sina, lakini tuliache tu kama lilivyo, manake hakutaka kuweka public. Lakini Baba Levo baadaye aliweza kutuambia kwamba kweli huyu Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai wakiweza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mjamzito na nini vitu kama hivyo, lakini anaweza kusema kwamba Zuchu tu ni vile anaficha, lakini ukweli ni kwamba kweli Zuchu ni mjamzito. Zuchu kweli ana kibendi na mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni bwana bibie Zuhura anatarajia kujifungua. Sasa kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea kati ya huyu ex wa Diamond Platnumz Aaliyah huyu na huyu bibie Zuhura. Na ikumbuke Aaliyah kuna kipindi cha kusema kwamba ana mtoto wa Diamond Platnumz. Maana yake aliweza kusema kwamba kipindi hapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni pamoja na huyu Aaliyah waliweza kufanikiwa kupata mtoto, japokuwa hakuweza kumweka yule mtoto public, lakini aliweza kusema kwamba hivyo yeye na Diamond Platnumz wana mtoto wa pamoja. Sasa aliweza kushauri ujumbe na kusema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumwambia kwamba anataka kumuongeza kuwa mke wa pili bibi Zuhura, kuweza kupendezwa na hizo taarifa hata kidogo, na kuweza kummind huyu mwanamke kwa sababu anakuwa kama chanzo cha yeye kuvuruga ndoa yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo alimtamkia kauli ambayo sio nzuri sana za kumtishia na kumpatia onyo kwamba naomba uachane na mume wangu. Lakini mbaya zaidi hajaona kama inatosha hiyo, ameweza kumtimbia nyumbani kwake huyu Aaliyah na kuweza kuanzisha timbwili huko na kusema kwamba naomba uachane na mume wangu, nimeamua kukujia huku nyumbani kwako ili basi ufahamu kama nipo serious juu ya hili swala ambalo umeweza kulianzisha. Diamond Platnumz, mume wangu hawezi kukubali kuwa na wewe kwa sababu ananipenda sana na hayupo tayari kuongeza mke wa pili. Hizo habari unazitoa wapi? Naomba uache mara moja, acha kutaka kuniharibia ndoa yangu, naomba ufuate maisha yake. Ndio mume wangu dini inamruhusu kuongeza mke wa pili, lakini sio wewe, sikupendi hata kidogo wewe mwanamke, naomba uniachie mume wangu, naomba uniachie kabisa. Laiti angekuwa nakupenda basi angeshakuwa tangu muda mrefu, kwa sababu mmekuwa karibu sometimes hivyo, pengine hata kabla yangu, lakini hajaweza kukua, ni vile tu hakupendi. Aje kuelewa hakupendi, naomba uachane na mume wangu, naomba ukae mbali kabisa. Ndivyo ambavyo huyu Bibi Zuhura ameweza kuleta timbwili huko kwa nyumbani kwa huyu Aaliyah. Ugomvi umekuwa mzito sana, ugomvi umekuwa ni mkubwa sana, watu wameweza kuamlia kutokana na vile ambavyo wameweza kurushiana maneno. Ehe, watu wanaanza kujiuliza, watu mbona wanarushiana maneno na wanarushiana hadharani kabisa kwa ope mchana, kwa nini na kwa hivyo? Bwana, mambo yamekuwa mengi sana. Zuchu ameweza kuanzisha timbwili huko kwa Aaliyah nyumbani kwake kutokana na vile ambavyo Aaliyah ameweza kujitapa sana huko kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumpromise na kusema kwamba anataka kumuongeza kuwa mke wa pili. Maana yake Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba mimi dini yangu inaruhusu, kwa hiyo nitakuongeza wewe kama mke wa pili. Aaliyah ndivyo ambavyo aliweza kusema kwamba hivyo kwamba anapendwa sana na Diamond Platnumz na ameweza kuahidiwa kuwa anataka kuongezwa kuwa mke wa pili na yeye yupo tayari kwa sababu ana mtoto naye, vitu kama hivyo. Tufahamu kama hizo habari za mtoto na nini ni za kweli, lakini pia kwamba Diamond Platnumz ameweza kumpromise kwamba anataka kumuongeza kuwa mke wa pili, mimi na wewe hatufahamu. Lakini Aaliyah ndivyo ambavyo aliweza kusema kupitia mitandao ya kijamii na kuweza kujitapa sana, kwa sababu kuwa na Diamond Platnumz ni sifa moja kubwa sana, ni prestige. Ndio maana huyu Aaliyah aliweza kujihisi vizuri sana alivyoambiwa na Diamond Platnumz anataka kuongezwa kuwa mke wa pili. Ndivyo ambavyo aliweza kusema. Tufahamu kama hizo habari ni za kweli au ni za uongo, lakini ndivyo ambavyo aliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz ameweza kumpromise na kusema kwamba anataka kumuongeza kuwa mke wa pili kwa sababu tu dini yake ya Kiislamu inamruhusu kuongeza mke wa pili, wa tatu hivyo. Nadhani wewe unafahamu kama Waislamu wanaruhusu kuoa mke zaidi ya moja, ndicho ambacho Diamond Platnumz ameweza kupani kutaka kuongeza mke wa pili huyu Aaliyah. Ndivyo ambavyo huyu Aaliyah aliweza kutuambia hivyo. Hatufahamu hizo habari ni za kweli au la, lakini hizo habari Aaliyah zimeweza kumkosti kwa kiasi kikubwa sana. Huyu Bibi Zuhura ameona mimi mbona kama nakumudu hivi, mimi nakupatia onyo lakini haunisikii, ndio maana akaamua kumtimbia timu huko nyumbani kwake kwa Aaliyah na kuweza kuanzisha timbwili kubwa kweli kweli, timbwili ambalo kulizima ilikuwa ni shughuli kasheshe, shughuli yake ilikuwa sio nyepesi, shughuli yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu wanawake nafahamu wanawake wakishakutana wakianza kurushiana maneno inakuwaga issue yake inakuwaga ni kubwa sana. Nafahamu wanawake ni watu ambao wamezoea kuongea sana, wamejaliwa tuseme, ni watu ambao wamekuwa blessed in terms ya kuongea sana, kuropoka ropoka, kuongea fujo fujo hivi za maneno, ni watu ambao yani hawajambo kabisa, ni watu ambao wapo vizuri. Kwa hiyo Bibi Zuhura na huyu Aaliyah huko kwao, kwa Aaliyah huko nyumbani kwake kwa Aaliyah bwana, issue imekuwa kubwa sana, wameweza kurushiana maneno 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 mazito sana, kusema kwamba naomba uachane na mume wangu. Lakini Aaliyah naye ameweza kumrushia maneno kumwambia kwamba mbona hata wewe haupendwi na Diamond Platnumz, hakupendi hata kidogo, umeweza kujing'ang'aniza tu, lakini ukweli ni kwamba hakupendi. Watu walikuwa wanakuita king'ang'a, haupendwi, lakini hukuweza kuona, hata familia nzima haikupendi hata kidogo, umejing'ang'aniza tu. Laiti Diamond Platnumz angekuwa anakupenda basi angeweza kufunga na wewe ndoa ambayo watu wangeweza kuhudhuria, ndoa ingekuwa shughuli ambayo ni kubwa, lakini alikuoa kisirisiri. Hata mama yake mzazi ambaye ilibidi apewe taarifa kwa mara ya kwanza kabisa, mtu wa muhimu kabisa wa kupewa taarifa ya ndoa, kwa nini hakumpatia? Alikuwa kisirisiri, we haupendwi hata kidogo, naomba unikome. Diamond Platnumz ameweza kuniambia nataka kuniongeza mke wa pili, utake usitake, mimi nitakuwa mke wa pili. Ndivyo ambavyo Aaliyah ameweza kusema hivyo bwana. Mambo ndivyo alivyo. Una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi unajua subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako pia kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo watu bwana, watu wameweza kurushana maneno sana huko. Zuchu ameweza kuanzisha timbwili huko nyumbani kwake kwa Aaliyah. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time. Kwa heri, bye bye.